Naye akaondoka
Aliinua mikono yake awabariki,
akanyosha mikono yake akawabariki,
akawabariki,
ikawa kuwabariki, alipenda nao.
aliwapenda nao, akachukuliwa juu mbinguni.
Anasema naye akachukuliwa juu mbinguni.
52.
52.
Wakamwabudu.
Anasema kule Yesu
Kisha wakamwabudu
Kisha Anasema hakuna maandiko yanasema ya kwamba yeyote mwenye sifa ya kuitwa mtume ni mwanadamu yeyote ambaye ameweza kuandikwa isipokuwa ni Mungu mwenyewe. Biblia inasema Yesu wakamwabudu. Natamani wewe utafakari, wakati Yesu anakuabudu, je, yeye anaabudiwa kama nani? Ni Mungu. Mungu ndiye ambaye ana sifa ya kuchagua mitume ya kugawa katika mstari wa 13. Mungu yeye peke yake ndiye ambaye mwenye mamlaka ya kuchagua mitume katika 13.
Kitabu cha 13 Luka. Hata kulipokuwa mchana aliwaita wanafunzi wake,
Anasema hata kulipokuwa mchana aliwaita wanafunzi wake,
akachagua 12 miongoni mwao,
anasema na Yesu akachagua 12 miongoni mwao ambao anasema ambao aliwaita mitume.
ambao aliwaita mitume.
Kila sifa ninayoitaja ninatamani mtafakari, ikiwa sifa ya kuchagua mitume ni sifa ya Mungu mwenyewe. Je, Yesu yeye wakati anachagua mitume yeye alikuwa ni nani? Sifa nyingine, Mungu huwa yuko kila mahali. 58 mstari wa 7. Yaani sifa ya Mungu, yeye huwa yuko kila mahali. Ikiwa ni Tanzania, Mungu anakuwepo. Ikiwa ni Marekani, yeye huwa anakuwepo. Mungu huwa anakuwepo kila mahali. 58 mstari wa 7.
58:3 inasema, je, hamuoni Mwenyezi Mungu anajua vilivyomo mbinguni na vilivyomo ardhini?
Ndio. Je, anasema hamuoni ya kwamba Mwenyezi Mungu anajua vilivyomo mbinguni na vilivyomo ardhini?
Haupatikani mnong'ono wa watu watatu
Anasema haupatikani mnong'ono, yaani hakuwezi kufanyika maongezi ya watu watatu au wangapi?
ila yeye huwa ni wanne wao,
Anasema wakiwa watatu, Mungu huwa anakuwa wanne wao. Ndio.
wala wa watano ila yeye huwa wa sita wao.
Anasema na kama kutakuwa na maongezi ya watu watano, basi yeye Mungu anakuwa ni wa sita. Ehe.
Wala wachache kuliko hao,
Wala wachache kuliko hao, yaani hata kama watakuwa wawili, basi Mungu atakuwa watatu.
ila yeye huwa pamoja nao
Sasa anasema ikiwa Mungu huwa anakuwepo pamoja nao kwa ujuzi wake, je, ikiwa ni hivyo, Yesu amewahi kusema ya kwamba au Biblia imewahi kuandika ya kwamba yeye huwa ana sifa ya kuwepo kila mahali?
kwa ujuzi wake popote walipo.
Mathayo, msomaji, twende Mathayo 18 mstari wa 20. Ikiwa ni sifa ya Mungu kwamba anakuwepo kila mahali, je, Yesu ana sifa hii? 18:20 kitabu cha Mathayo.
18:20 Mathayo inasema, kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina